Habari ya asubuhi mtazamaji wetu popote pale ulipo. Hii ni taarifa ya habari kutoka pa ITV. Jina langu ni Agnes Almasi. Karibu. Wanawake wajawazito katika kijiji cha Mkandami wilayani Mbarali wanalazimika kutembea umbali wa zaidi ya kilomita 28 kufuata huduma ya chanjo kwenye kituo cha afya cha kata ya Mawindi. Kutokana na zahanati hiyo, kutokana na kufuata huduma ya chanjo kwenye kituo cha afya cha kata ya Mawindi kutokana na zahanati hiyo kijiji chao kutokuwa na jokofu la kuhifadhia chanjo hizo. Kutoka Mbarali mkoani Mbeya, Emmanuel Lengwa anaripoti.
Cha Mkandami kilichopo kata ya Mawindi wilayani Mbarali kimetolewa na diwani wa kata ya Mawindi Mheshimiwa Muhando Yusufu kwenye kikao cha baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya ya Mbarali, akiomba serikali kusaidia upatikanaji wa jokofu la kuhifadhia chanjo kwenye zahanati hiyo ili kuwapunguzia wanawake wajawazito adha ya kutembea umbali mrefu kufuata huduma za chanjo.
Kwa kweli kuna changamoto ambayo ni ya muda mrefu kwenye zahanati ya kijiji cha Mkandami. Changamoto iliyopo pale ni wamama wajawazito wanatembea umbali wa kilomita 28 kutoka kijiji cha Mkandami kwenda kufata huduma ya chanjo kituo cha afya Mawindi. Kwa maana kinacholeta changamoto ile pale ni jokofu tu, lakini huduma ya umeme ipo pale.
Mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Mbarali Dr. Godfrey Mwakalila amesema gharama za kununua jokofu moja la kuhifadhia chanjo ni kati ya shilingi milioni 50 hadi milioni 60, lakini akadai kuwa kwa kiwango kikubwa huduma za chanjo nchini zinafadhiliwa na mashirika ya afya ya kimataifa ambayo tayari yamekwisha ingiza majokofu hayo nchini, lakini yamekwama bandarini kutokana na masuala ya kodi, na kwamba endapo yatatolewa bandarini halmashauri hiyo itapewa majokofu 18 ambapo zahanati ya kijiji hicho itapewa kipaumbele.
Kwa uzoefu wangu mdogo tu nilionao kwa huduma za chanjo zote, kwa maana baraza liweze kutambua, kwa sehemu kubwa tunafadhiliwa na wadau wetu, hasa wakiwepo UNICEF na Shirika la Afya Duniani, yani WHO. Tuna matarajio ya kupata majokofu 18 pengine baada ya miezi michache, kwa sababu mpaka muda unaongea majokofu hayo yameshafika bandarini, ila kuna taratibu zile za hao wadau, hizi NGO zikiagiza vitu kwa ajili ya manufaa ya wananchi wetu, haitakiwi walipwe kodi.
Hata hivyo, diwani wa viti maalum Mheshimiwa Salome Vincent Stemile amesema ukosefu wa chanjo kwa wanawake wajawazito ni hatari kwa afya zao, hivyo akashauri kuwa wakati majokofu hayo ya wafadhili hayajafika wilayani Mbarali, yachukuliwe majokofu kutoka kwenye vituo vya afya ambavyo viko jirani na hospitali ya wilaya yapelekwe kwenye zahanati ambazo ziko mbali ili kunusuru wanawake hao wajawazito.
Kwanza, chanjo kwa mama mjamzito ni jambo la muhimu sana, kwa kuwa akikosa chanjo ni magonjwa mengi yanayoweza kumwelemea, ikiwemo mambo ya pepo punda ambayo ni mbaya sana. Kwa hiyo mimi naendelea kushauri, kwa mfano haya majokofu yachukuliwe kwenye kata za jirani ambazo ziko karibu na hospitali ya wilaya ya jirani, yakapelekwa kwenye kata hizo kama za Mawindi, yakapelekwa kwenye kata za Ipwani ambako ni mbali, kwa ajili ya usalama wa mama na mtoto.
Nikiripoti kutoka katika hospitali hii inayojengwa ya wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya, mimi ni Emmanuel Lengwa wa ITV.
Wakati maonyesho ya vyuo vikuu yakifikia tamati yake leo, baadhi ya wakuu wa vyuo vya binafsi walioshiriki katika maonyesho hayo wameelezea changamoto walizokutana nazo, ikiwemo wanafunzi walio wengi kuogopa kuchukua fomu za kujiunga na vyuo vyao kutokana na hofu kuwa na vyuo binafsi havina nafasi kubwa ya kupata mikopo ya elimu ya juu ukilinganisha na vile vya serikali. Mwanahabari wetu Godfrey Monyo anaripoti.
ITV ilifika katika maonyesho hayo na kushuhudia uwepo wa idadi kubwa ya wanafunzi ambao wapo katika mabanda hayo wakiendelea kupata maelezo.
Kimsingi tumeshukuru kwa taarifa katika ufunguzi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, imetutia moyo na sisi tumeendelea kujizatiti ili kutoa elimu inayowafanya wanafunzi waweze kuishi maisha ya kujitegemea. Tunatoa elimu ya kuwawezesha waweze kujiajiri na kufanya kazi zao wao wenyewe.
Wanafunzi wengi wana ile, sisi kama private university tunapata changamoto kwa maana kwamba wanafunzi wengi wana ile kuamini kwamba wakienda kwenye vyuo binafsi hawatapata mkopo.
Ila wakienda kwenye vyuo vya public ndo watapata mkopo. Kwa hiyo kinatupa kutumia nguvu sana kuwaelekeza kwamba bodi ya mikopo inatoa mikopo kwenye vyuo binafsi na vyuo vya public.
Nao baadhi ya wanafunzi waliofika katika maonyesho hayo wamesema namna walivyonufaika nayo.
Mimi nashukuru kwamba kwa maonyesho haya yamenisaidia kujua vyuo tofauti tofauti na vile vile katika uchaguzi wa kozi ambayo unayoipenda kufanyaje kuisomea. Kwa sababu wanafunzi wengi ambao tunamaliza kidato cha sita tunakuwa tujui jinsi wapi tutaanzia. Kwa hiyo kupitia maonyesho haya yametusaidia sana kutambua, yani kutuongeza knowledge jinsi gani tunaweza kufanyaje kupata kozi ambayo tunahitaji kusomea, then kujua vyuo tofauti tofauti ambavyo vipo hapa Tanzania na nje ya nchi.
Profesa James Mdoe ni naibu katibu mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, ambaye anatumia maonyesho hayo kuhimiza COSTECH na BRELA kuweka mfumo mzuri wa kulinda haki za.
Na mimi binafsi nimewasiliana na COSTECH, ili zoezi wanalifanya, wameshaanza kulifanya. Kwa muda si mrefu tutakuwa na utaratibu unaoeleweka, na watakuwa hata wakifika COSTECH kuna template fulani, kuna namna fulani ambayo itakuwa imeshaandaliwa ya kuweza kuwasaidia, kwa sababu tunajua wagunduzi wao kazi yao ni kugundua, lakini hizi taratibu zingine za kisheria kwao hawazijui vizuri. Kwa hiyo watasaidiwa kwa kupitia COSTECH. Kwa hiyo maelekezo yangu ni hayo ya watu wa pamoja na ugunduzi mzuri, lakini wahakikishe kwamba wanaulinda ili uweze kuwafaidisha.
Ni katika viwanja vya Mnazi Mmoja hapa jijini Dar es Salaam ambapo wanafunzi mbalimbali wamefika katika viwanja hivi kuja kupata taarifa za kina kuhusiana na namna ambavyo wanaweza kujiunga na vyuo vikuu. Nikiripoti kutoka Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.
Jeshi la polisi mkoani Singida linamshikilia Bwana Amil Stefano, mkazi wa mtaa wa Mbauda jijini Arusha, kwa kosa la kujifanya afisa wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania mwenye cheo cha luteni. Afisa wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania mwenye cheo cha luteni ambaye anajihusisha na kuwasaidia vijana kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa. Kutoka Singida, Elisante Mkumbo anaripoti.
Singida Sweetbert Njewike amesema mtuhumiwa huyo alikamatwa kwenye viwanja vya mkuu wa mkoa wa Singida akiwa kwenye harakati za kumwombea nafasi ndugu yake nafasi ya kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kwenye zoezi la usahili lililokuwa likiendelea, huku akijitambulisha kwa maafisa wa Jeshi la Kujenga Taifa kutoka makao makuu kuwa yeye ni afisa kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania, jambo ambalo lilimpelekea kutiliwa mashaka na kukamatwa.
Ni kwamba jeshi la polisi mkoa wa Singida linamshikilia mtu mmoja ajulikanaye kwa jina la Amieli Stefano mwenye umri wa miaka 29, kabila ni Msukuma, mkazi wa jijini Arusha katika mtaa wa Mbauda kwa kosa la kujifanya afisa wa jeshi la wananchi mwenye cheo cha luteni. Mtuhumiwa huyu alikamatwa tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2019 saa 6 kamili mchana katika viwanja vya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Singida iliyopo maeneo ya Bomani katika manispaa yetu ya Singida. Uchunguzi wale wa jeshi la polisi umebaini kuwa mtuhumiwa alifika maeneo hayo kwa ajili ya kuomba nafasi ya ndugu yake ili aweze kuchaguliwa kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa. Alijitambulisha mbele ya maafisa wa jeshi na kuonyesha kitambulisho chake chenye namba D0595 chenye jina la P15705 AS Marco, jambo ambalo lilipelekea maafisa hao kumtilia mashaka.
Katika hatua nyingine, maafisa wa Jeshi la Kujenga Taifa kutoka makao makuu walimfanyia upekuzi katika gari lake alilokuwa amekuja nalo na kukuta nyaraka, vyeti na picha mbalimbali za watu ambao alitaka kuwatapeli kwa kuwatafutia kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa.
Walifanya upekuzi katika gari yake yenye namba T 289 AUF ambayo alikuwa amekuja nayo aina ya Toyota Corolla ambayo ni mali yake yeye mtuhumiwa. Na katika upekuzi ndani ya gari hiyo kuliweza kukutwa picha za passport size 3 za mtuhumiwa akiwa katika sare za jeshi la wananchi zenye cheo cha luteni. Pia ilipatikana mihuri minne ya shule mbalimbali, fedha za Kitanzania shilingi 170,000
Kamanda Njewike amesema upelelezi utakapokamilika atafikishwa kwenye vyombo vya sheria na kuwataka wananchi kuwa makini na watu wanaotumia nafasi ambazo sio zao kwa nia ya kuwasaidia na kujipatia fedha kinyume na taratibu. Kutoka hapa Singida, Elisante Mkumbo wa ITV.
Wakati serikali ya mkoa wa Ruvuma ikitangaza rasmi mnada wa kwanza wa kahawa kanda ya Ruvuma kufanyika kwa mara ya kwanza wilaya ya Mbinga mkoani humo, baadhi ya wakulima wa zao hilo wameitaka serikali kusimamia vyema zoezi hilo la kuwadhibiti viongozi wote wa vyama vya ushirika watakaotaka kuhujumu. Kutoka Mbinga mkoani Ruvuma, Emmanuel Lengwa anaripoti.
Wakitoa kilio hicho kwa mbunge wa jimbo la Mbinga vijijini mkoani Ruvuma Mheshimiwa Martin Msuha katika kijiji cha Mitambotambo, baadhi ya wakulima hao wa zao la kahawa wamesema kufanyika kwa mnada huo wilayani Mbinga kutatoa fursa kubwa kwao kukua zaidi kiuchumi, lakini kilio chao kikubwa ni kwa viongozi wa vyama vya ushirika watakaotaka kuwahujumu.
Naomba kwa nia dhati, hii kahawa ni kazi nzito sana kuilima mpaka kuipeleka pale Mbinga, na ni kahawa nzuri na inanoga. Kila mwaka ilikuwa inapelekwa Moshi, kahawa ya Moshi ilikuwa ya Mbinga, kahawa ya Mbinga ilikuwa ya Moshi. Nashukuru kwa kuleta pale. Ile kahawa isiwe ya majambazi wale wa Mbiku wa mwanzo bifaa kwa na kuagiza kama itukula vile wewe utakuwa sasa mkulima, sisi tukawa sasa wote wabunge. Asante sana.
Kahawa ni zao mimi toka nilipozaliwa mwaka 54. Nimeboreka na kahawa mpaka hapa nilipo, ingaji bei ilikuwa inakwenda inashuka inakwenda inashuka. Leo mpaka sasa sisi hatujui bei ya kahawa. Bei ya kahawa sisi tulijua pale kwenye masoko, kwa sababu alikuja mtu huyu mwenye masoko, alikuja na fedha taslimu ya kulipwa kwa gunia lako na kuondoka na fedha. Lakini ninachokushukuru kile kitu ulicholeta sasa, kahawa ziuzwe Mbinga. Hiki umefanya kitu kizuri sana, na ni kitu ambacho kwa kweli tunakuombea Mungu akubarikie mwenyewe uweze kuona soko linakwendaje.
Naye mbunge wa jimbo la Mbinga vijijini Mheshimiwa Martin Msuha amewatoa wasiwasi wakulima hao na kwamba uendeshaji wa minada ya kahawa itaendeshwa na bodi ya kahawa na si vinginevyo.
Kazi ya vyama vya ushirika sio kuwa mnunuzi na muuzaji. Yeye ni mkusanyaji. Atapata gharama zake za uendeshaji ambazo serikali imeshatoa mwongozo. Kahawa itakusanya, itapelekwa kwenye viwanda vya kukoboa, itakwenda mnadani. Minada yote itasimamiwa na bodi ya kahawa.
Kutoka hapa Mbinga mkoani Ruvuma, ni mimi Emmanuel Msigwa, ITV.
Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano wa Mazingira kwa kushirikiana na Wizara ya Afya na wadau wa maendeleo imezindua mpango kazi wa kitaifa wa afya mazingira, huku ukiainisha viashiria vitano hatarishi vya mazingira nchini ambavyo ni uchafuzi wa hali ya hewa, maji, udongo, uchafu wa viwanda na shughuli za kiuchumi. Kutoka jijini Dodoma, George Mbara anaripoti.
Mpango huo, mkurugenzi wa idara ya mazingira ofisi ya makamu wa rais Profesa William Mwigoha amesema asilimia 19 ya vifo vinavyotokea nchini vinahusiana moja kwa moja na uchafuzi wa mazingira, na mpango huo utakuja na mapendekezo ambayo yatakuwa ni mwarobaini wa kukabili changamoto hizo.
Na hapa Tanzania kwa mfano, asilimia karibu 19 ya vifo ambavyo vimekuwa recorded viko kabisa vina uhusiano moja kwa moja na uchafuzi wa mazingira. Kwa hiyo hii ripoti ya mpango kazi ambayo tunazindua leo imeainisha viashiria kama vitano vikubwa vya uchafuzi wa mazingira ambavyo vinaathiri moja kwa moja afya ya binadamu na Watanzania kwa ujumla.
Dr. Rita Njau kutoka Shirika la Afya Duniani WHO akizungumza kwa niaba ya mwakilishi mkazi wa shirika hilo nchini Dr. Tigest Kastela Mengestu amesema ili mpango huo ufanye kazi kwa ufanisi nchini ni lazima uwe shirikishi kwa wadau na sekta mbalimbali.
Mazingira, maji, barabara. Kwa maana nyingine ni sekta zote zinahusika katika kufikisha habari hizi kwa wananchi.
Kutoka jijini Dodoma, George Mbara, ITV.
Mkuu wa wilaya ya Nyamagana Daktari Phyllis Nyimbi ametoa pole kwa wanafunzi wa kidato cha 5 na 6 katika shule ya sekondari Mkolani waliounguliwa na vifaa mbalimbali vikiwemo vitanda, magodoro, nguo pamoja na vitabu vya kwa moto ulioteketea Julai 17 mwaka huu majira ya saa 3. Tupate taarifa zaidi.
Tumeweza kuleta vitu vichache ili tuweze Viweze kuwasaidia wanafunzi hawa waweze kujisitiri. Tumeweza kuleta magodoro 12, tumeweza kuleta mashuka 24, tumeweza kuleta kwaya 4 counter, kwaya 4 60, lakini vile vile tumeweza kuleta taulo chache za kike.
Sasa hivi mimi naendelea vizuri, lakini najisikia vibaya, maana vitu vingi vimeungua, ni madaftari, vitabu, na ndo kama hivyo niko form 6. Mtihani sio mbali, tuna mwaka mwezi wa 11, material mengi nimepoteza.
Kwa ajali iliyotokea, vitu vingi viliungua, especially nguo. Kwa hiyo vilivyobaki labda kwenye tranka na ambavyo vingine vimeungua lakini sio vyote.
Wanafunzi, walimu na wasiokuwa walimu, kwa kweli tumepata faraja kubwa sana kwa hiki mlichotuletea. Tunaahidi wanafunzi wetu vitawasaidia na watavitunza.
Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amemsimamisha kazi mhandisi wa maji katika wilaya ya Same Musa Msangi kwa muda usiojulikana baada ya kumdanganya kufungua mradi wa maji Hedaru wenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 1.7 ambao hautoi maji. Mwandishi wetu Fadhila Omar anaripoti kutoka Same.
Akizungumza na wananchi wa Hedaru kwenye mkutano wa hadhara, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa pia amezivunja jumuiya zote za maji katika mji huo kutokana na ubadhirifu wa fedha za mradi huo.
Zile jumuiya zote za maji nazivunja kuanzia leo, na wale wahusika wote watafutwe na jeshi la polisi, na mhandisi na kurudisha kwa waziri wako. Mkurugenzi, tafuta mhandisi mwingine wa maji mlete hapa, na waziri wa maji, naibu waziri wa maji, mimi naondoka hapo, wewe utabaki hapa Hedaru, kesho utabaki hapa Hedaru, fuatilia mahesabu yote, yule atatoka nje kama hesabu zimepungua zijulikane, na mhandisi hapa akwambie kwa nini amenileta mie kufungua maji ambayo hayapo.
Na hapa mhandisi wa maji wilaya ya Same Musa Msangi anatoa maelezo kuhusu mradi huo.
Mradi huu mwanzoni ulikuwa ni mradi ambao ulikuwa ni wa visima virefu, na visima hivi vilichimbwa mwaka 2009 kwa ajili ya baadaye kuja kuendelezwa kuwa ni kwa ajili ya kusambaza maji. Lakini uwezo wa visima kuzalisha unazalisha lita 7,500.
Nikiripoti kutoka Hedaru Same, mimi ni Fadhila Omari wa ITV.
Ndugu wawili wafanyabiashara wenye asili ya Asia wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kwa makosa ya utakatishaji fedha, kugushi na kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu zaidi ya shilingi bilioni 2.66. Mwanahabari wetu Juliet Robert anaripoti.
Ndugu hao ambao ni Chandulal Waljilladwa na Dhirajlal Waljilladwa wamepandishwa kizimbani mbele ya hakimu Janet Mtega na kusomewa mashtaka 21 na wakili wa serikali Paul Kadushi akishirikiana na wakili Wankyo Simon, huku upande wa utetezi ukiongozwa na wakili Hudson Ndusiepo. Katika mashtaka hayo ya kesi namba 154 ya mwaka 2019, washtakiwa wote wawili wanadaiwa kati ya tarehe 1 Septemba 2014 na Septemba 31, 2018 katika jiji la Dar es Salaam wanashtakiwa kwa kula njama na kutenda kosa la kugushi kinyume na sheria ya makosa ya jinai kifungu cha 16 ya mwaka 2002. Waligushi hati ya kiwanja ploti namba 12 Kisutu na kuchukulia mkopo katika benki ya TIB kiasi cha dola za Marekani milioni 1.500 huku akijua sio kweli. Makosa mengine ni kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu kinyume na sheria ya makosa ya jinai ya mwaka 2002, ambapo washtakiwa wanadaiwa kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu kutoka katika benki ya TIB kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 530 kama mkopo kwa House and Homes Limited, huku akifahamu kuwa sio kweli. Kosa la 21 ni la utakatishaji fedha, ambapo washtakiwa katika tarehe tofauti mwaka 2015 na 16 wanadaiwa kufanya miamala ya fedha kutoka katika akaunti inayomilikiwa na kampuni ya House and Homes Limited Katika benki ya TIB shilingi bilioni 2.66, huku akijua fedha hizo ni zao la kosa la udanganyifu. Wakili Kadushi ameambia mahakama kuwa upelelezi wa kesi hiyo unaendelea na kuiomba mahakama kutoa tarehe nyingine kwa ajili ya kesi hiyo kuja kutajwa tena, ambapo hakimu Janet Mtega amepanga kutajwa tena Julai 31 mwaka huu. Kwa upande wake, wakili wa utetezi Hudson Dusiepo ameiambia mahakama kuwa mazingira ya kesi hiyo yanatokana na ugomvi wa kifamilia, hivyo ameiomba upande wa utetezi kukamilisha upelelezi haraka ili washtakiwa wajue hatima yao mapema. Washtakiwa wamepelekwa mahabusu kutokana na kosa la 21 la utakatishaji fedha kutokuwa na dhamana kwa mujibu wa sheria. Kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, mimi ni Juliet Robert, ITV.
Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako ameagiza kubomolewa na kurudiwa kwa gharama ya mkandarasi ujenzi wa msingi wa majengo ya wathamini ubora wa elimu yanayojengwa kwa zaidi ya shilingi milioni 150 katika manispaa ya Kigoma Ujiji na halmashauri ya wilaya ya Kigoma baada ya kubaini kujengwa chini ya kiwango. Kutoka Kigoma, mwandishi wetu Deogratias Nsokolo anaripoti.
Jamani, zege utapukuchua hivyo kweli eh?
Iko wapi? Ngoja nikuulize hapa. Nikuulize hapa nani? Wewe unasema kuna simenti iko wapi? Sasa zege unaweza ukapukuchua ikasambaratika humu hivi.
Haya, endelea kugonga, endelea kugonga.
Yaani zege unaweza ukanani ukapukuchua ukapata mchanga namna hii.
Akizungumza baada ya kutembelea na kukagua ujenzi huo, Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako amesema viwango vya majengo ya serikali vinafahamika na kwamba serikali haiwezi kukubaliana na ujenzi holela wa majengo ya serikali.
Watabomoa, alafu mpaka hatua hii watajenga kwa gharama zao. Siwaongezei hata senti 5 ya ziada ya mradi. Yaani hapa kama kuna mtu alikuwa amezipiga basi imekula kwenu. Kama kuna simenti mlikuwa mmechepusha, mchepuko sio dili, rudisheni hapa kwenye site. Lakini mtajengaje kitu injinia wa namna gani huyu?
Simenti mheshimiwa, tulitumia simenti katika kiwango
Yaani mimi hayo maelezo usiniambie kwa sababu yani basi na maana kama ni simenti nzuri huna uwezo wa kusimamia, huwezi ukawa na ufa kabla hata jengo halijakamilika.
Koko vunja hiyo. Kuna mradi mwingine, kuna mradi mwingine
Sasa hiyo unajenga kitu gani? Mimi sio injinia lakini.
alafu
Mkuu wa wilaya ya Kigoma Samson Anga amesema halmashauri hizo zinapata matatizo katika ujenzi kutokana na usimamizi hafifu wa wahandisi wa halmashauri na kwamba yapo majengo mengine ambayo wamesimamia hayajakubalika kutokana na kuwa chini ya viwango.
Kwa sababu hii sio ya kwanza, na ni mhandisi huyu analeta ya matatizo kwenye elimu. Iko shule ya Poti ameleta matatizo haya ya kusimamia vizuri. Mwenge tumeshindwa kutimiza soko la Kibirizi, yeye huyo matatizo.
nini, maana tumeona ratio tumetumia ni nzuri na tumetumia mixer, hatukuchanganya kwa mkono, ila inaonekana katika mchanga ambao tuliochukua ile boro pit ambayo tulikuwa tumezoea kuboro pit kwamba inatoa mchanga mzuri. Sasa huu uliokuja tukaja kujikuta katika wakati kazi inaendelea ndio tukaja kukuta ili tatizo likatokea.
Ni kiripoti kutoka mjini Kigoma. Mimi ni Deogratias Nsokolo, ITV.
Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Dr. Damas Ndumbaro amesema serikali imejipanga vyema kuhakikisha wanashiriki kikamilifu katika mkutano mkuu wa wakuu wa nchi za maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC unaotarajiwa kufanyika mwezi ujao. Tupate taarifa zaidi.
Mheshimiwa Ndumbaro amesema hayo katika mahojiano maalum na kituo hiki kuhusu maandalizi ya mkutano wa SADC.
Tumejipanga vilivyo sana kwa upande wa serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba kila fursa iliyopo Tanzania tutaitangaza vizuri, kwa sababu mkutano huu ni mwanzo tu, kutakuwa na mikutano ndani ya mwaka mzima. Kwa hiyo niombe sekta binafsi wanaotoa huduma kwa wageni hao watoe huduma nzuri, kwa sababu wageni hao watakuwa wanarudi mara kwa mara, kuanzia ngazi ya mawaziri, makatibu wakuu na watendaji, kwa mwaka mzima watakuwa wanarudi nchini Tanzania.
Aidha, kuhusu namna wananchi watakavyonufaika na mkutano huo, Mheshimiwa Ndumbaro amesema.
Wananchi watanufaika sana, kwa sababu unaofanya mkutano huu, lengo letu sisi tulete manufaa ya kiuchumi hapa Tanzania. Mathalani, hao watu watafanya safari za kitalii Bagamoyo, Saadani, Mikumi na Zanzibar. Huko kote pesa watakayotumia kuiacha itamnufaisha mwananchi wa kawaida kabisa wa Bagamoyo, wa Saadani, wa Mikumi, Zanzibar na hatimaye kwa nchi nzima.
Mkuu wa wilaya ya Kigamboni Sara Msafiri amelaani kitendo cha mauaji ya kinyama ya marehemu Naomi Marijani na kuwataka majirani kutoa ushirikiano kwa vyombo vya usalama kipindi hiki ambacho uchunguzi unaendelea ili sheria ichukue mkondo wake. Mwanahabari wetu Esther Sangai anaripoti.
Kata ya Kizani, kata ya Kisomangile Kigamboni, amewataka wananchi kuwa wepesi kutoa taarifa mara wanapoona matukio ya kikatili, sio kusubiri hadi maafa yanapotokea.
Lazima tufanye na sisi kama wananchi tuwe wazalendo na tushiriki kwenye masuala ya ulinzi na usalama, na tuhoji kila mtu maisha yake anavyoishi. Ukisikia mke mwenzako anapigwa usiku mwanamke, usiseme ni mke fulani. Ukiona mtoto analia kila siku, usiseme kwamba ni mtoto wa fulani. Lazima muhoji.
Baadhi ya majirani wa marehemu wameelezea jinsi walivyokuwa wanamfahamu marehemu Naomi na kwamba wanatambua uhusiano wake na mume wake Hamisi Luogo haukuwa mzuri, lakini siku ya tukio hawakugundua kitu.
Kulingana ndo kama hivyo, yule baba alikuwa hataki ushirikiano na majirani, yaani yeye ni kwake ni kwake tu, hataki mtu aingie, na ukiingia pale uwe na taarifa maalum.
Harufu ya nyama kwa kweli hatukusikia, kwa sababu yeye nyumba yake ni ya geti na ile nyumba yake hakuna mtu kuingia, hana ruhusa wa kumuingiza mtu mle. Kwa sababu labda alichoma huku kafunga mlango wake.
Nyuma yangu ni nyumba aliyokuwa anaishi Naomi Marijani wakati wa uhai wake, ambapo tukio la mauti lilitokea hapa. Nikiripoti kutoka Geza Ulole, Kigamboni, jijini Dar es Salaam, Esther Sangai, ITV.
Wafugaji katika tarafa ya Ngorongoro wamelalamikia uongozi wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro hiyo kuzuia usafiri wa pikipiki kutumika kwenye eneo hilo, hali inayokwamisha huduma za msingi ikiwemo kusafirisha wagonjwa maeneo yenye wanyamapori wakali wakiwemo simba, nyati na chui. Kutoka Ngorongoro, Arusha, Halfani Lihundi anaripoti.
Wakazi wa tarafa ya Ngorongoro wametoa kauli hiyo kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika kwenye kijiji cha Kakesio wilayani humo, ambapo pia wamelalamikia kutoshirikishwa katika mipango ya maendeleo.
Ngorongoro tuna maumivu makali makali sana. Sisi tunaambiwa hatutembee na pikipiki, na pikipiki ndio msaada wetu. Ni msaada wetu kwa sababu kama tuna mgonjwa tunamwaisha na pikipiki. Je, tutafanyeje?
Leo naambiwa eti kuna askari wetu, kwa sababu ni askari busu, walizikamata pikipiki za watu, wamezichukua wamekwenda kuzitupa. Na mali ya mtu unaitupaje?
Mwenyekiti wa baraza la wafugaji Ngorongoro, Edward Maura, anathibitisha kuwepo kwa kero hiyo na kubainisha juhudi walizofanya bila mafanikio.
Mapato ndani ya nchi hii. Kati ya watu ambao wameongoza kwa tarafa ya Ngorongoro kwa kuchangia kwa 20,000 20,000 ni watu wanaoendesha bodaboda. Mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro wakiongozwa na Kanali Kluga ambaye ina wasiwasi huenda hata mhifadhi wa Ngorongoro ajui. Amepita kwenye kata zote, amezipakia kwenye malori, ameenda kuzitupa Karatu kama vile sisi ni Wanyarwanda kidogo.
Kamishna mhifadhi wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, Dr. Fred Manongi, anasema sio kweli kuwa mamlaka imekataza pikipiki ndani ya eneo hilo, na hapa anafafanua ilivyokuwa.
Ziko sababu za kimsingi kwa kweli za kuruhusu, na tulikubaliana kwenye vikao kadhaa na jamii kwamba walete maombi, mtu anayetaka pikipiki alete maombi, na tukawaambia viongozi wao tuletee maombi ili tuangalie sababu ya kuwa na pikipiki na maeneo ambayo tunaweza tukaruhusu mtu atumie pikipiki ndani ya hifadhi. Lakini kwa bahati mbaya hatujawahi kuona hayo maombi. Sisi tuliwaambia wasiziondoe ndani ya hifadhi, hatukuwaambia, hatukuwakamata tukawapeleka polisi, hapana. Tukishika mtu ana pikipiki kinyume cha taratibu, tulikuwa tunamshauri tu aondoke.
Kutoka Ngorongoro mkoani Arusha, Halfani Lihundi, ITV.
Watazamaji, msisahau kuchangia swali letu la kipima joto ambalo linahoji adhabu ya kubomoa na kujenga upya majengo yanayojengwa chini ya kiwango. Je, itasaidia kukomesha tabia hiyo? Mwisho wa taarifa habari asubuhi ya leo. Jina langu ni Agnes Almasi, nikutakie asubuhi njema.